Mimi naitwa Kansa Mohamed Mbaruku, ni mkazi wa Tabora, kata ya Mpela. Mwaka 2012 binti yangu alikuwa anaitwa Tausi Kansa. Alikuwa ni mfanyakazi katika mgodi wa Bulyanhulu, Kakola, Kahama. Sasa akanikutanisha na Dr. Lilian. Dr. Lilian nikamueleza, akahitaji kumuona mgonjwa, nikamuendea, nikampeleka, akaenda akamuona. Akasema hii huyu anahitaji huduma ya haraka kutokana na hii hali yake. Akaniunganisha kwa dokta mmoja anaitwa Dr. Angelo. Ni mwanamama, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, matumbo. Asubuhi akawa amenipa namba zake za simu yule dokta, na dokta akawa akampa namba zangu za simu. Basi kwa kweli nashukuru kwa sababu pale appointment inaanzia miezi miwili mpaka mitatu kuweza kumuona huyo daktari. Kuna foleni kubwa ya kina mama. Basi akawa saa moja tu akawa akanipigia simu yeye mwenyewe dokta. Akasema, akaniuliza Mbaruku uko wapi? Nikamwambia niko hapa kwenye benchi mlango namba 113 Muhimbili. Akasema basi, akamtuma nesi, nesi akaja akaniita, Mbaruku yuko wapi? Huyu hapa, na mgonjwa wako huyu hapa, njooni. Tukaingia, akasema akafungue faili. Nikaenda nikafungua faili tayari. Basi akahitaji kuongea na mgonjwa kwanza. Mimi nikawa nimetoka nje, wakaongea na mgonjwa. Basi akawa ameandika vipimo. Sasa mimi sikutegemea kwamba, na wala nilikuwa sijajua kwamba unapokwenda bila barua matibabu yako yatakuwa double charge. Nikawa sina hicho kitu. Kwa hiyo mfukoni mimi nilikuwa na 800,000. Sasa nilijua kabisa kwamba hizi hela zinaweza zikasaidia. Sikujua kama kumbe ni hela ndogo sana. Basi kwa hiyo kufungua faili pale na kuandikiwa vile vipimo na nini, ikawa imeenda 480,000. Hapo hapo basi vipimo vikaletwa pale, daktari alivyoangalia akasema, bwana huyu unasema alifanyia operation hospitali gani? Nikamtajia. Akasema sasa huyu daktari hii operation ilimshinda. Kwa hiyo aliukata ule uvimbe, aliukata pembeni. Yaani kama vile mtu ukifanyia ukiupruni mti, kwa ukata matawi, mizizi akaiacha. Kwa hiyo sasa kwa namna yoyote ile huyu lazima operation ifanyike upya. Na angemfanyia yeye tena kwa hali ambayo naiona hii jinsi alivyofanya alikuwa anakufa. Umefanya vizuri mzazi kuja huku, lakini hii operation yake itakuwa kubwa na itachukua almost masaa 8. Tumuombe Mungu basi. Sawa, basi nikapigiwa gharama, nikapelekwa uhasibu, nikaandikiwa pale. Nilivyopigiwa gharama ikaonekana nilipe 1,940,000. Na mimi kama nilivyosema nilikuwa na 800,000, kwa hiyo nimebaki kama na 300,000 tu hivi. Sasa mimi pale kichwa kikaanza kunichemka. Nilivyorudi kwa daktari akasema tayari, bei gani hii hapo? Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo nenda kajipange, ukishakuwa na hiyo hela uje ulipe, ukishalipa leta receipt hapa nimweke kwenye orodha nimlaze kwa ajili ya operation. Lakini nakupa angalizo, ikipita siku 10 kutokea leo hautokuwa na mgonjwa wako. Hiyo lazima nikueleze ukweli, wewe ni mwanaume. Kulingana na hali jinsi linavyo expand lile, yani kama vile mtu umeupruni sasa unachipua. Ndio maana unaona tumbo linakuwa kubwa, linachipua lile liuvimbe limechipua. Kwa hiyo baada ya siku 10 hautokuwa na mgonjwa wako, atakuwa amefariki. Kwa hiyo fanya juu chini, uhakikishe kwamba ndani ya hizi siku, kabla ya siku 10 hizo tuwe tumemfanyia operation ili kuokoa maisha yake. Basi mimi nikatoka pale, ndugu mtangazaji, kichwa kinanichemka. Akaniuliza baba vipi? Nikamwambia bana inatakiwa hela. Sasa 1,940,000 si ndo milioni 2 tu. Nikamwambia bana hapa zinatakiwa milioni 2. Sasa na mimi hapa nina 300,000. Sasa akasema kumbe ni gharama kubwa namna hii. Sasa utafanyaje baba? Nikamwambia wewe subiri, tufanye namna tutakavyoona. Basi nikakaa pale nikafikiri, sasa nikamwambia hivi, na ndio hapo sasa nakuja kwenye kwamba nyinyi mabinti mnatakiwa mjifunze sana, unapotaka kuishi na mtu unatakiwa umwangalie sana na umchunguze. Usikurupuke tu mtu labda umemwona na gari au kavaa vizuri na nini ukazani kwamba ni mtu ambaye utaishi naye katika maisha yako kwa katika maisha ya upendo. Basi nikamwambia hivi, sasa mimi nakurudisha nyumbani. Nilikuwa nimefikia Tabata kwa kakaangu. Kuna kakaangu alikuwa mhasibu wa NSSF hapa, alikuwa anakaa Kanyinya. Sasa nikamwambia wewe nikupeleke nyumbani, alafu mimi nianze kutafuta hela, kuhangaikia hela. Ila kitu kimoja tusaidiane, na wewe mpigie simu mzazi mwenzio, umueleze haya mambo jinsi na hatua tuliofikia na nini kinatakiwa, ili na yeye atoe support kunisaidia mimi ili tuokoe maisha yako. Akasema sasa nampigia tu sasa hivi, wala sio mpaka baadaye wala nini. Kwa hiyo tukawa tumetoka kwenye geti la Muhimbili, tuko kwenye kikefu fulani pale nje, kuna vikefukefu vya kunywa vitu baridi na nini, maziwa. Tukawa tumekaa pale. Sasa yeye nikawa nimemnunulia juisi na keki. Lakini ndugu mtangazaji, huwezi kuamini glasi ya juisi ilimshinda kuimaliza, alikunywa robo na keki akaila nusu, akawa kashashiba kabisa, tumbo limejaa kulingana na ile hali ilivyokuwa. Tukatoka pale tukakaa pembeni kidogo, mimi nikawa nasoma soma magazeti pale. Basi akampigia simu. Alivyompigia simu akamueleza, akamwambia sawa, basi sasa kesho na mimi Taona jinsi nitakavyofanya mchango wangu na mimi tatuma. Yeye ndo akasema kesho nitatuma mchango kiasi nitakachojaliwa. Hakusema ni kiasi gani au kwamba nitatoa zote. Yeye alisema kiasi na mimi nitakachojaliwa kesho nitakutumia saa 4, tuwasiliane kesho saa 4 asubuhi. Sawa sawa. Sasa tukawa tumeachana. Mimi nimempeleka kule, mimi sasa kichwa changu kinafanya kazi. Lakini mimi kutokana na yule kijana nilivyomuona siku ile kule Kahama, yani ile yani psychologically tu mimi nilimuona kwamba huyu ni kijana tu mjanja mjanja fulani hivi. Pamoja na kuwa anafanya kazi mgodini, ana mshahara mkubwa na nini, lakini mimi nilimuona si mtu wa maana sana. Sasa nikawa sina matumaini sana na huyo kijana. Ila nilikuwa nataka yule binti yangu ajue kwamba yule ni mtu wa aina gani, kwa sababu huko nyuma siku ile Kahama tulivyoonana naye, alivyonitambulisha na nilivyomzungumza naye dakika 5-6 zile baadaye, lakini mimi nilimwambia tulivyotoka pale baada ya operations tulikuja Tabora kama nilivyosema, nikamueleza nikamwambia huyu ni kijana umeamua kuzaa naye na ndio umesema mtaoana na huyu, si ndio? Akasema yeye, lakini mimi namuona huyu kijana hafai, ila kwa sababu nyinyi watoto wa siku hizi mnasema kwamba uhuru, mzazi wako asikuchagulie mtu wa kukuoa au usimchagulie kijana wako mke wa kuoa, si hayo ni mambo yamepita na wakati na nini na nini, lakini mimi namuona hafai. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe umeshaamua kutokana na huu mambo mnaosema ya utandawazi na vitu kama hivyo, endelea naye, lakini huyu baadaye atakuja kukusumbua. Basi nikawa nimeishia hapo, nilizungumza akawa anacheka tu. Sasa baba naye umeanza, maana tulikuwa tunatani kama tunataniana hivi. Sasa nikaona nimwambie imefikia wakati sasa kumpa mafunzo kwa njia ya vitendo, kwa sababu ile ilikuwa ni nadharia tu, ilikuwa ni theory, sasa hii practical sasa. Basi mimi nikawa nimeondoka. Wakati huo kama nilivyosema, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa chama mkoa wa Tabora kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikawa nimeenda ofisini kwetu. Nikawa nimeenda nimemuona katibu mkuu, nimemueleza na vyeti nikampa pale na nini. Wakati huo alikuwa ni Dr. Slaa. Sasa bahati nzuri Dr. Slaa anamfahamu huyo binti kwa sababu walionana wakati yule imeundwa tume ya Bomani ya madini na Rais Kikwete wakati ule rais wa awamu ya 4 ilivyoundwa ile tume ambao sisi kama chama tuliwakilishwa na Mheshimiwa Zitto kwenye ile tume ya madini ile ya kupitia mikataba ya madini kama unakumbuka. Kwa hiyo sasa alivyokwenda kule Zitto alivyokwenda, si alileta taarifa, lazima alete ripoti ofisini. Kwa hiyo alikwenda kule akasema nimepewa ushirikiano na kuna mtoto wetu yupo kule, binti wa mwenyekiti wa Tabora. Kwa hiyo na namba walikuwa wamepeana. Kwa hiyo alimpa namba wakati anatoa anawasilisha ripoti kwa katibu mkuu, katibu mkuu alikuwa anawasiliana naye kupata ABC katika mambo kama unavyojua mambo yetu ya ufuatiliaji na nini katika mambo ya kisiasa. Sasa alikuwa anamfahamu. Basi akahitaji kumuona. Akasema umekuja naye? Nikamwambia nimekuja naye, kina naumwa. Binti yako umekuja naye? Waga naongea naye. Alikuwa anaitwa Tausi yule binti. Tausi umekuja naye? Nikamwambia nimekuja naye na ndo anayeumwa. Ah, hapana, nahitaji kuonana naye. Akanipa gari, nikaenda Tabata, nikamchukua nikamleta ofisini Kinondoni, mtaa Ufipa. Basi wakazungumza nini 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 nini. Basi katibu mkuu pale pale aliidhinisha nipewe 600,000. Yani kama ofisini. Akasema hatuna hela ofisini, lakini at least tutakupa tutakuchangia hizi. Akatoa 600,000 na yeye kama yeye akanipa shilingi 200,000. Kwa hiyo pale nikawa nimepewa 800,000. Basi nikawa nimeongeaongea na ndugu na jamaa na marafiki na nini, wabunge wengine na hivi marafiki zangu, mpaka siku ya pili saa 6 nikawa na 2,300,000. Zile nilizobaki nazo, hizi 2,000,000 zikawa zimeshafika na 300,000 zile nikawa ninazo. Sasa nikatoka pale nikachukua zile 2,000,000 nikaziweka kwenye bahasha. Zile 300,000 nikabaki nazo mimi mfukoni. Nikaziweka kwenye bahasha nikafunga vizuri, nikaenda Tabata. Nikafika nikamkuta binti yangu yule Tausi. Nikamuuliza, Tausi, vipi jana uliwasiliana na mwenzio? Amekutumia kiasi gani? Akasema baba, yani unaponiambia hivyo unazidi kuniongezea uchungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia baba, yani tangu nilivyoongea naye juzi, jana si alisema saa 4 nimpigie, simu haipatikani. Imeendelea kuwa simu haipatikani mpaka usiku, mpaka hivi naongea. Nadhani kafunga simu au kabadilisha namba. Ndio maana nasema hili jambo lina mafunzo kidogo kwa mabinti ambao ndio mnachipukia. Basi nikamwambia hivi, sasa mimi si ndio baba yako? Basi wewe utatibiwa. Nilitaka tu ujue, rejea mazungumzo yangu mimi na wewe Kahama wakati umefanyia operation. Nilikwambiaje? Unakumbuka? Akasema nakumbuka baba, uliniambia huyu kijana hafai. Nikamwambia umeona? Nikamwambia basi sasa wewe hayo huyo kuanzia sasa usimweke kwenye akili yako. Jichukulie kama uko na baba yako aliyokuzaa, basi wewe jichukulie hivyo tu, usimweke ule akilini. Funga vioo na madirisha kabisa, we mind your business. Sawa sawa. Nikamwambia ashika bahasha hii hapa. Hizo ni 2,000,000, kaa nazo, kesho tunaenda hospitali. Kaniuliza baba, umetoa wapi hizi hela? Nikamwambia sasa hiyo sio kazi yako. Wewe jua tu kama ulivyokuwa unaniona zamani nakuja na kilo ya mchele unapokea unakula, ulikuwa unaniulizaga? Akasema hapana. Nikamwambia basi wamenipa ndugu na jamaa wengine ambao wanawafahamu, nikamtajia fulani kanipa hiki, fulani kanipa hiki. Nikamwambia rafiki babu yako Dr. Slaa kanipa 600,000 na yeye mwenyewe kanipa 200,000, jumla ofisi wamenipa 800,000 na ndugu na majamaa zangu na nini na nini, hela imefika.
Kwa hiyo kesho jiandae, kesho hii hela kaa nayo, kesho tutakwenda. Basi sasa mimi nilikuwa sikai pale Tabata, nilimpeleka kwa kaka yangu akawa nakaa, mimi nikawa nakaa kwa majamaa zangu mjini. Baadaye nikawa nimehamia kwa ndugu yangu ambaye ni kakake na mwenyekiti huyu. Basi kesho asubuhi tukawa tumeondoka, tumekwenda Muhimbili, nimekwenda nikalipa zile fedha, nikachukua risiti nikaenda kwa dokta. Kaniambia vipi tayari? Yeye akasema umefanya jambo la maana sana. Kwa hiyo ameshakuja yuko tayari yeye. Basi huyo tuachie sisi. Kuanzia sasa hivi ni mgonjwa wetu. Kwa hiyo akawa amelazwa Kibasila, amelazwa, akasema huyu akapangwa kwenye orodha ya kesho tu. Wakati kuna watu wengine wana appointment ya miezi miwili mpaka mitatu. Lakini akasema kulingana na issue yake huyu kesho tu, kwa sababu hii hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Basi kesho yake tukaamka vizuri, mimi nikaenda pale hospitali, nikaa nimesubiri pale. Basi ilivyofika saa 6 ya mchana ndo akawa amechukuliwa yule binti mtoto wangu, akawa amepelekwa kule theater.